Na jambo ambalo linaendelea, viongozi wa vyama hususan chama cha ACT wanasema kwamba wasimamizi wasaidizi katika maeneo yetu wamewaondoa wagombea wote wa chama cha ACT katika nafasi zao, hususan katika nafasi za wenyekiti. Mimi naomba niliweke kwa usahihi. Ni wapo kweli walioondolewa, lakini kuna sababu, sio kumwondoa tu mtu au mgombea, kuna sababu ambazo zipo za kimsingi ambazo zinasababisha mtu aondolewe. Labda kwa kumbukumbu, kwa kuweka sawa tu, tuseme kwamba katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji tunayo mitaa 68. Mitaa hii vyama vingi visimamisha, tunavyo vyama 17 ambavyo vimesimamisha wagombea katika maeneo mbalimbali. Lakini mtakumbuka jana ilikuwa ni siku ya uteuzi ambapo tumeteua wagombea katika mitaa hiyo, mitaa yote. Lakini baadhi ya vyama wagombea wake hawakaonekana kwamba hawana sifa. Mojawapo ni chama cha ACT. Chama cha ACT kimesimamisha wagombea wote katika mitaa 68, lakini katika mitaa 9 wagombea wake wameondolewa. Na sababu za msingi zipo ambazo zilizosababisha kuondolewa, lakini bado kuna lupo ya wao kukata rufaa kwamba kama sababu zilizotolewa na wasimamizi wasaidizi katika mitaa hiyo hazina mashiko kwa maoni yao, basi wanayo room. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI jana alielekeza waweze kukata rufaa. Hii ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo ndani ya hizi siku mbili. Na bahati nzuri leo mimi nimefanya nao kikao, viongozi wa chama ACT, tumekubaliana kwamba kesho kwa mitaa ambao wanaona wameonewa au hawakutendewa haki, basi wanao nafasi ya kukata rufaa. Lakini pia niseme kuna sifa au kuna vitu ambavyo vimeondoa hawa wagombea. Mojawapo, mtu asiyekuwa raia haruhusiwi kugombea. Sasa tunapojiridhisha kwamba huyu mtu sio raia, hatuwezi kumruhusu kugombea. Lakini sio hilo tu, kuna watu hawakujiandikisha, ni wagombea lakini hawakujiandikisha katika mitaa yao. Kanuni zinasema lazima wafanye hivyo. Kwa hiyo kuna sababu mbalimbali zilizowaingua kutokana na jambo hilo. Kwa hiyo mimi ninasihi kati ya mitaa 68, mitaa 9 ndio hawakuteuliwa, na sio wao peke yao. Tunavyo vyama vya Chadema, tunavyo vyama vya AFP, CUF, TLP na Chama cha Mapinduzi ambacho watu wanadhani ya kwamba sisi tunakisaidia. Lakini niseme Chama cha Mapinduzi kwenye wajumbe wake wengi tumewajua na wao wameinguliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia hapa ni sheria imetumika kwa pande zote. Vyama vyote ambavyo vimesimamisha ambavyo wagombea wake hawakuwa na sifa hakuweza kuteuliwa. Kwa hiyo hatukuangalia chama cha aina yoyote, bali ni vyama vyote vimeweza kuhusika. Wajumbe wako katika mitaa mbalimbali, na hili swala la uraia na kwenyewe tumekuwa hata kwenye Chama cha Mapinduzi watu wapo ambao sio raia. Kwa hiyo kwa idadi ya mitaa sikumbuki, lakini kwa idadi wako karibu 12, lakini kwenye nafasi ya ujumbe.
Mimi naitwa Omar Gindi, ni diwani wa Chadema Manispaa Kigoma Mjini, lakini pia ndio mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kigoma Mjini. Jana ndio ilikuwa siku ya uteuzi tarehe 8. Tulifika kwenye ofisi za watendaji na tulikuta wenye viti wetu wa mitaa 4 wameunguliwa na wajumbe 12 wameunguliwa. Lakini tulisoma sababu ambazo zilizopelekea wainguliwe. Kwa sisi kama chama tuliona ni sababu nyepesi, kwa sababu yapo makosa ambayo yaliyofanyika katika ujazaji wa fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, na wale ambao waliokosea sana wameteuliwa. Lakini sisi makosa ambayo ni makosa ambayo tunasema ni makosa ya wao wenyewe wameweza kuwatengua wagombea wetu. Lakini leo tumefanya mawasiliano na chama makao makuu, tumeweza kufanya maandishi na tumesubmit kwa watendaji husika, hivyo tunasubiri nini kitachofuata. Ya malalamiko yapo, unajua ukiangalia taratibu za kiuchaguzi zinakosewa. Kwa mfano mimi kwenye simu yangu hapa jana nilipiga picha kwenye kata ya Rubuga mtaa wa Ndarabu, kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi, fomu hapa anaitwa Mashaka Bainge Mashaka.
Huyu amejaza fomu, tarehe ya kuzaliwa ameandika tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ina maana huyu leo ukihesabu miezi minne, ina maana ndoa na miezi 7 ameteuliwa kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi. Mgombea kama huyu huyu tunaye mjumbe wetu mmoja wa chama chetu, na yeye ameandika kama hivi hivi mwaka wa kuzaliwa kaweka 2024, ameondolewa. Sasa unaona kabisa haya mambo ni kama double standard. Sasa mambo kama hivi haya katika chaguzi mara nyingi yanakuwa hayaleti afya. Watu ni makini, lakini kuna makosa ya kibinadamu kama ambavyo amefanya makosa haya haya mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameteuliwa kwenye kata hiyo hiyo, na makosa kama haya haya amefanya mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wamemuingua. Ule sio umakini. Unajua katika kujaza, kila mtu ambaye ana tabia za uandishi akiandika barua anajua ni mwaka 2024. Kwa kuna kitu hicho tu anakuwa ameenda anakumbuka, lakini kimsingi ukiangalia hao wote walipaswa kurejeshwa katika kinyang'anyiro kwa sababu ni makosa ya kibinadamu, si kana kwamba hawana umri wa kuweza kuteuliwa. Lakini tunasema kosa kama hivi hili kwa upande huu linakubalika, kosa kama hivi hili kwa upande huu alikubaliki. Hao ndio mambo tunakuwa tunalalamika na tunaona kabisa hakuna fair katika election hii ambayo tunakwenda kuifanya kesho kutwa.
Mimi naitwa Alfan Bona Innocent, ni mwenyekiti wa jimbo chama cha ACT Wazalendo Kigoma mjini. Tumesikitishwa na tendo lililofanywa na watendaji la kuwakata wagombea wetu kwa visingizio vidogo vidogo. Kwa mfano, mtu ana baada ya kuandika labda ACT Wazalendo ameandika ACT, anatolewa. Lakini wakati huo kuna picha moja tumeipiga mgombea CCM kazaliwa 2024. Tunahoji vipi, mbona huyu CCM kasahau kaandika 2024 kazaliwa? Ina maana leo ana miezi kama ana mwezi mmoja mwaka kazaliwa mwaka huu. Hajawa na sifa hata kujiandikisha. Mbona hatolewi? Wanaondoka wala hawajui chochote. Kwa hiyo wamekuwa wametoa sababu ambazo sio za msingi, ambazo hazimo hata kwenye maelekezo ya tume. Kwa wameinguliwa wagombea 14 Kigoma mjini wa ACT watupu. Wajumbe ndio sasa hivi tumetuma watu wafanye hesabu tujue ni wajumbe wangapi, lakini wajumbe ni wengi kama 20 na kidogo. Naam.
Unalielezeaje hilo tukio na kuelekea kwenye uchaguzi?
Hilo jambo tumekutana leo asubuhi, tumefanya kikao na leo tena tutafanya kikao tena kulijadili tunafanyaje. Tumefanya kikao kulilani, na mkutano huu wa hadhara tuliofanya sasa, makusudio ni kulilani jambo hilo, na tumepanga tena tutafanya mkutano mwingine Mwanga palipokuwa soko la zamani lililovunjwa, kuelezea kwa kina jambo hili kwamba tumetuchukiza na tunalani tamko. Tunaketi kikao leo saa 1 jioni. Kikao hicho ndio kitatoka na maamuzi tufanye nini, lakini makusudio ni kupinga kwenda mahakamani. Naam.
Kuna jambo ambalo linaendelea, viongozi wa vyama hususan chama cha ACT wanasema kwamba wasimamizi wasaidizi katika maeneo yetu wamewaondoa wagombea wote wa chama cha ACT katika nafasi zao, hususan katika nafasi za wenyekiti. Mimi naomba niliweke kwa usahihi. Ni wapo kweli walioondolewa, lakini kuna sababu, sio kumuondoa tu mtu au mgombea, kuna sababu ambazo zipo za kimsingi ambazo zinasababisha mtu aondolewe. Labda kwa kumbukumbu, kwa kuweka sawa tu tuseme kwamba katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji tunayo mitaa 68. Mitaa hii vyama vingi vilisimamisha, tunavyo vyama 17 ambavyo vimesimamisha wagombea katika maeneo mbalimbali. Lakini mtakumbuka jana ilikuwa ni siku ya uteuzi ambapo tumeteua wagombea katika mitaa hiyo, mitaa yote. Lakini baadhi ya vyama wagombea wake hawakaonekana kwamba hawana sifa. Mojawapo ni chama cha ACT. Chama cha ACT kimesimamisha wagombea wote katika mitaa 68, lakini katika mitaa 9 wagombea wake wameondolewa. Na sababu za msingi zipo ambazo zilizosababisha kuondolewa, lakini bado kuna lupo ya wao kukata rufaa kwamba kama sababu zilizotolewa na wasimamizi wasaidizi katika mitaa hiyo hazina mashiko kwa maoni yao, basi wanayo room. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI jana alielekeza Waweze kukata rufaa. Hii ni kwa mujibu wa kanuni zilizopo ndani ya hizi siku mbili. Na bahati nzuri leo mimi nimefanya nao kikao viongozi wa chama ACT, tumekubaliana kwamba kesho kwa mitaa ambao wanaona wameonewa au hawakutendewa haki, basi wanao nafasi ya kukata rufaa. Lakini pia niseme kuna sifa au kuna vitu ambavyo vimeondoa hawa wagombea. Mojawapo, mtu asiyekuwa raia haruhusiwi kugombea. Sasa tunapojiridhisha kwamba huyu mtu